Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad anasema kwamba hakuwahi kabisa kukusudia kukimbilia nchini Urusi, katika kile ambacho kinadaiwa kuwa ni kauli yake ya kwanza tangu kuanguka katika utawala wake siku 8 zilizopita. Taarifa ya Assad imeripotiwa kuwekwa katika mitandao ya Telegram katika kaunti ambayo inamilikiwa na rais huyo siku ya jana Jumatatu, ingawa haijabainika ni nani ambaye anadhibiti kwa sasa kaunti hiyo ama ikiwa aliandika ujumbe huo yeye mwenyewe. Ndani yake inasema kwamba mji mkuu wa Syria ulipoangukia mikononi mwa waasi, alikwenda katika kambi ya kijeshi ya Urusi katika jimbo la Latakia na kusimamia operation za mapigano, na hapo ndipo alipoona kwamba wanajeshi wa Syria wameacha nyadhifa zao. Kambi ya kijeshi ya Hmeimim pia ilikuwa chini ya mashambulizi makali ya ndege zisizokuwa na rubani, na Warusi waliamua kumsafirisha kwa ndege hadi Moscow, anasema. Katika taarifa hiyo ambayo imechapishwa kwa Kiarabu pamoja na Kiingereza, kiongozi wa zamani wa Syria anaripotiwa kuelezea kile ambacho kilitokea tarehe 8 Disemba. Bila kuwa na njia madhubuti ya kuondoka katika kituo hicho cha kijeshi, Moscow iliomba amri kambi hiyo ipange kumhamisha mara moja hadi Urusi jioni ya Jumapili tarehe 8 Disemba, taarifa hiyo ilisema. Hii ilitokea siku moja tu baada ya kuporomoka kwa Damascus kufuatia kuanguka kwa nafasi za mwisho kabisa za kijeshi na kusababisha taasisi zote kusitisha shughuli zake. Assad hakuonekana popote pale wakati miji au majimbo ya Syria yakiangukia mikononi mwa waasi ambao wanaongozwa na kundi la wanamgambo la THS ndani ya muda wa siku 12. Hata hivyo, uvumi uliongezeka kuwa alikimbia nchi, kwani hata waziri mkuu wake hakuweza kuwasiliana naye wakati wa msako wa waasi kuelekea katika mji wa Damascus. Mnamo tarehe 9 Disemba, vyombo vya habari vya Urusi vilitangaza kwamba amepewa hifadhi huko, na ingawa hakujawa na uthibitisho wowote rasmi. Wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kiongozi wa Syria ambaye sasa amechukua nchi hiyo amesema kwamba makundi ya waasi yatavunjwa. Wanasema kiongozi wa kundi la Kiislamu ambalo lilipindua serikali ya Bashar al-Assad amesema kwamba makundi yote ya waasi nchini humo yatavunjwa na wapiganaji wake watawekwa chini ya usimamizi katika wizara ya ulinzi. Abu Muhammad Jolani, mkuu wa kundi la HTS ambalo lilichukua madaraka nchini Syria mwanzoni mwa mwezi Disemba, amesema mchakato huo unafanyika kisheria pamoja na wapiganaji hao na kwamba watapatiwa mafunzo na kupandishwa vyeo chini ya kanuni ya wizara ya ulinzi. Wanasema kiongozi huyo pia ametoa rai ya kuwepo umoja nchini humo baina ya makundi tofauti ya kidini pamoja na kikabila, na kusisitiza kwamba Syria ni lazima ibakie kuwa taifa ambalo limeungana. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo Jolani amefahamika pia kwa majina ya Ahmed Sharaa ametoa mwito wa kuondolewa vikwazo vyote dhidi ya Syria ili kuwezesha wakimbizi wa nchi hiyo kurejea nyumbani. Ametoa matamshi hayo alipokutana kwa mara ya pili na ujumbe wa wanadiplomasia wa Uingereza ambao wameitembelea Syria. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko hapo hapo Mashariki ya Kati, moja kwa moja twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kule Yemen, ambapo tunaambiwa kwamba baada ya Yemen kuitwanga Tel Aviv kwa makombora ya hypersonic, Marekani pamoja na Uingereza zimeshambulia mji mkuu wa Sanaa. Wanasema siku moja tu baada ya vikosi vya ulinzi vya Yemen kushambulia mji mkuu katika utawala wa Israeli wa Tel Aviv kwa makombora ya hypersonic, wanakwambia ndege mbili za kivita za Marekani pamoja na Uingereza zimeshambulia maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Redio katika utawala wa Israeli imetangaza kuwa mashambulizi hayo ya anga dhidi ya Sanaa pamoja na Hodeidah nchini Yemen yameongozwa na Marekani na kueleza kuwa jengo la vikosi vya ulinzi vya Yemen anakuambia lililengwa katika mashambulizi hayo. Redio ya Israeli imeeleza uwezekano wa kuongezeka mashambulizi hayo pia upo. Na wakati huo huo, redio ya kijeshi ya Israeli imenukuu kamandi kuu ya jeshi la Marekani kwamba imetangaza kuwa kamandi hiyo imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya kituo cha kamandi pamoja na usimamizi cha jeshi la Yemen nchini Sanaa. Mashambulio ya anga ya Marekani pamoja na Uingereza na Marekani yamefanywa kufuatia mashambulizi ya makombora ya hypersonic aina ya Palestina 2 yaliyofanywa na Yemen siku ya jana usiku. Kufuatia mashambulizi hayo, baadhi ya vyombo vya habari katika utawala huo wa Israeli vimetangaza kufanyika kikao cha dharura cha maafisa wa kijeshi na kisiasa katika utawala huo kwa ajili ya kupanga mashambulizi dhidi ya Sanaa. Hapo awali jeshi la Yemen lilitangaza katika taarifa ambayo ilitolewa siku ya jana usiku kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo vilishambulia eneo la Jafla kaskazini katika ardhi ya Palestina na zinazokaliwa kimabavu na Israeli kwa kutumia kombora la hypersonic la Palestine 2, na operation hii anakuambia ilifanikiwa kufikia malengo ambayo yalikusudiwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimesisitiza kuwa vitaendeleza operesheni zake za kijeshi na kushambulia maeneo yote ya adui Muisraeli katika ardhi ambazo zinakaliwa kimabavu, na operesheni hizo hazitasitishwa hadi pale mashambulizi ya kijeshi katika utawala wa Israeli katika maeneo ya Gaza yatakapokomeshwa na mzingiro wake kuondolewa katika maeneo hayo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa jeshi hilo la Israeli limefanya tena mashambulizi mengine makubwa ya anga dhidi ya Syria na yametumia makombora mapya. Utawala wa Israeli anakuambia umeendeleza mashambulizi yake makali dhidi ya maeneo mbalimbali katika nchi ya Syria, huku wanamgambo ambao wanaungwa mkono na nchi za magharibi wakiwa wamepindua serikali hiyo. Siku ya jana Jumatatu, ndege za kivita katika utawala huo zilishambulia vituo muhimu kabisa vya miundombinu ya kijeshi katika ukanda wa pwani wa magharibi mwa Syria, ikiwa ni pamoja na mji wa Tartus pamoja na Latakia. Ndege za kivita za Israeli zimepiga makombora kadhaa ya silaha katika maeneo hayo. Mlipuko mikubwa imesikika katika miji yote wakati mashambulizi hayo yakifanywa. Televisheni ya Mahedini ya Lebanoni imesema kuwa vikosi vya Israeli vimeingia na kuteka ardhi ya Syria yenye ukubwa wa kilomita 15 katika mkoa wa Katreta pamoja na magharibi mwa Syria. Shirika la habari la Russia limeripoti kuwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya vituo vya kijeshi huko Homs, majimbo mengine mawili ya magharibi mwa Syria, na kuongeza kuwa mashambulizi dhidi ya mikoa ya Hama pamoja na Halabi, Aleppo ambayo pia iko magharibi mwa Syria yamesababisha maafa makubwa. Duru mbalimbali za habari zimetangaza kuwa meli za kivita za Israeli zimerusha makombora kadhaa na kupiga maeneo ya pwani ya Syria hasa katika mkoa wa Tartus. Siku ya jana pia jeshi la Israeli liliteka vijiji vitatu vipya vya Syria katika mkoa wa Daraa wa magharibi mwa Syria na vile vile katika vijiji vya Mazleti, Beiti Jati pamoja na Muhida na Miri katika mkoa wa Rifti Dimashq. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Syria, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia ubalozi wa Irani muda wowote kuanzia sasa utafunguliwa. Wanasema Hussein Mubarak, balozi wa Irani nchini Syria, ameeleza kuwa ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu katika jiji la Damascus ambao ulifungwa kufuatia matukio ya karibuni katika nchi hiyo ya Kiarabu, anakuambia utaanza shughuli zake hivi karibuni. Lengo letu ni kurejesha shughuli za ubalozi haraka iwezekanavyo.